Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Balozi Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa CCM, viongozi wote ambao tumefuatana na mgombea, ndugu wananchi wana Arusha, CCM oye! Mambo vipi? Mpo sawa? Mheshimiwa mgombea, nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru sana kwa kunipa heshima na fursa ya kusimama hapa niweze kutoa mchango wangu kwa dakika chache ambazo zimepewa. Ndugu wananchi, tupo hapa leo kwa lengo moja tu, ni kuendelea kushawishiana kwenda kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wetu kwa awamu nyingine. Na mimi nitumie dakika chache hizi kujibu maswali mawili. La kwanza, tunachagua nini? Na la pili, kwa nini tumchague Samia? Leo tunapoenda kwenye uchaguzi wa mwaka huu, jambo kubwa sana la kuangalia, lazima tuchague mgombea ambaye anayajua mahitaji yetu, lakini pia anao uwezo wa kuhangaika na mahitaji hayo. Na kwa sababu tunatafuta serikali, duniani kote serikali zina majukumu yake mengi, lakini mawili ya msingi sana ambaye tunayemchagua lazima ayafanye. Jukumu la kwanza, lazima serikali iweze kulinda na kutunza amani, usalama na utulivu wa nchi. Lakini lazima serikali iweze kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo mgombea na chama tunaotaka kukichagua lazima kiwe na sifa hizo, kwa sababu ndio msingi wa mambo mengine yote. Kazi ya pili ya serikali ya msingi ni kuchagiza na kuleta maendeleo kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiutamaduni na kadhalika. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunachagua katika uchaguzi huu. Tunahitaji kuchagua mgombea na chama ambacho kinaelewa hayo mahitaji na kina uwezo wa kuyatatua. Swali la pili, kwa nini Samia? Na kwa kweli majibu ni mengi, lakini niseme machache kwa muktadha wa Arusha. Niseme nisiseme? Jambo la kwanza, hakuna shaka katika miaka yake 4.5 tangu awe kiongozi wetu mkuu wa nchi hii, ameweza kulinda na kutunza amani, utulivu na usalama wa nchi hii. Ametunza, hajatunza? Hilo peke yake ni jambo la msingi kwa kiongozi yoyote, kwa sababu bila hilo kuwepo, hata wananchi hatuwezi kufanya mambo yetu, hata viongozi wa dini hawa hawezi kutuombea. Lakini pia ameweza kudumisha umoja na mshikamano wa taifa hili. Hiyo habari ni kweli, si kweli? La pili, ambao ni mahitaji yetu, ameweza kukuza uchumi na kuongeza pato la taifa. Na kitakwimu kwa haraka tumekuwa kutoka asilimia 3.9 mwaka 2021 tukaenda asilimia 4.7, tukaenda mwaka jana asilimia 5.5, mwaka huu makadirio kama tutakwenda asilimia 6. Ameweza kudhibiti mfumuko wa bei. Hata hivyo, wapo watakaosema kwamba hayo ni manamba kwenye makaratasi, sio maisha. Lazima niwasogeze kwenye maisha. Tunapozungumzia kudhibiti mfumuko wa bei, tunazungumzia kudhibiti kupanda kwa gharama za maisha. Niwaambie nisiwaambie? Katika miaka hii 4.5, nilikuwa naangalia takwimu asubuhi ya leo kwa bidhaa za msingi ambazo tunakula hapa Tanzania kila siku, kwa maana ya mchele, Mahindi pamoja na maharage, hizi ni bidhaa ambazo kuanzia Pemba mpaka Kagera hazikuepeki. Ukiangalia kwa mfano maharage katika kilo 100 kwa miaka 4 mfululizo, bei wastani imebaki kuwa shilingi 223,990. Inamaanisha kwa kilo 2,223. Hiyo ni miaka 4 mfululizo bei imecheza hapo. Hivyo hivyo kwenye mahindi kwa miaka 4 mfululizo imebaki kiwango cha shilingi 76,000. Ukienda kwenye mchele 216,000. Kwa hiyo bei za bidhaa muhimu zimebaki hapo. Nilikuwa naangalia bei ya mafuta. CCM oye! Niendelee nisiendelee? Na nyie hamasa ya Arusha mpo vizuri. Bei ya mafuta, mafuta ya petroli na diesel, hicho ndicho chanzo kikubwa cha kupanda kwa bei. Amefanya mambo mawili makubwa sana. La kwanza, mwaka 2022-23, ule mwaka wa fedha, dunia ilichafuka baada ya vita ya Ukraine huko, mafuta ya bei kwenye soko la dunia ikapanda. Ilikuwa tuuzie mafuta hapa kwa lita moja shilingi 4,000. Akaamua kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 ili kuhakikisha kwamba bei ya mafuta inabaki ilipokuwa. Ni rais pekee katika ukanda wa Afrika aliyefanya hivyo. Na hiyo ndiyo kazi ya serikali, kuhakikisha kwamba gharama za maisha zinashuka. Lakini hakuishia hapo, alichukua hatua kwenye mambo mengine ya muhimu. Niyaseme nisiyaseme? Kwanza, amepeleka shilingi bilioni 693 kwa wakulima milioni 2.2 wakiwemo wa Arusha kama ruzuku ya mbolea. Hizo ni hela ambazo katika hali ya kawaida ilikuwa wakulima wazitumie, lakini haitoshi, akatoa shilingi trilioni 1.308 kama ada kuwaondolea wazazi wa Tanzania wasilipe ada kwenye shule za msingi mpaka form 6. Jambo limefanyika halikufanyika? Imepunguza gharama za maisha, haikupunguza? Akaendelea katika kipindi chake ametoa shilingi trilioni 2.607 akapeleka vyuo vikuu wanafunzi wetu wasome, wasifukuza kwa sababu ya ada. Aliwapa mikopo wanafunzi 321,000 walifaidika. Hiyo ni hela ambayo katika hali ya kawaida wazazi walipaswa kuilipa, lakini ilibaki mifukoni mwao. Alipunguza gharama, hakupunguza? Rais Samia alisambaza umeme nchi nzima mpaka vijijini, lakini kule bahati mbaya gharama za kuunganisha umeme ni kubwa, zinakwenda mpaka 400,000. Akasema watu wangu wengi vijijini hawawezi hilo. Akashusha bei, akaelekeza waunganishe umeme kwa shilingi 27,000. Hiyo habari mnayo hamna? Hiyo imepunguza gharama, haikupunguza? Sasa nyie namna gani bana watu wa Arusha? Lakini ameleta mitungi ya gesi hapa kwa ajili ya nishati ya kupikia iliyo safi, amepunguza. Sasa tunanunua gesi shilingi 14,000 mpaka 16,000. Lakini ameelekeza kwenye ilani tukaondoe kodi, mitungi ya gesi ishuke zaidi. Amefanya jambo hilo. La mwisho kwenye hili, niko naangalia takwimu za gharama za ujenzi. CCM oye! Nimeangalia gharama za ujenzi. Mfuko wa saruji kwa mfano, kilogramu 50 kwa miaka 4 Umebaki kati ya shilingi 18,000 mpaka shilingi 19,000, haipandi mpaka wenye viwanda wanalalamika. Imekuwa nafuu kwa wananchi na wananchi wanajenga. Hivyo hivyo kwenye nondo imebaki 19,000. CCM oye! Hamasa hey! Sasa mnashangilia na kusikiliza. Kwa hiyo gharama za ujenzi zimepungua sana. Lakini wasogeze Arusha. Amesema vizuri sana mgombea viti maalum hapa mteule mdogo wangu, ameeleza vizuri jinsi ambavyo idadi ya watalii imeongezeka, na yenyewe watu wa Arusha mnafahamu uchumi wenu unategemea sekta tano: kilimo, madini, lakini utalii, mifugo ni sehemu muhimu sana ya uchumi wenu, pamoja na real estate na ile ambayo mheshimiwa mbunge hapa ameongea viwanda, yote ni sehemu ya uchumi muhimu hapa. Kwa sababu ya muda niseme jambo moja tu, niongezee sauti kwa mbunge wa viti maalum hapa. Niwape namba, niwape nisiwape? Kwenye utalii tunaongea mambo manne. Unaangalia idadi ya watalii, ameshasema mdogo wangu vizuri. Unaangalia pato linalotokana na hilo, amelisema vizuri. Niongeze mawili hapa. Nyie mnategemea sana habari ya tour operators, tour guide, mountain climbing. Hiyo ni kweli si kweli? Wakataka kuweka Kiswahili wakasema wala usiweke Kiswahili kwa sababu wanafahamu maneno haya kwa Kiingereza, watu wa Arusha ni wasomi. Tumeongeza idadi ya hao matour operators guide. Mwaka 2021 walikuwa 2079. Leo mwaka 2025 wapo 15,000. Wameongezeka zaidi ya asilimia 300. Lakini angalia takwimu muhimu zaidi, tunaangalia sana kiwango cha matumizi ya vitanda kwenye mahoteli. Ukitaka kujua hapa utalii upo, angalia mahoteli, vitanda vinalaliwa vingapi. Mwaka 2021 katika vitanda 100 ulikuwa ukienda kukagua katika nchi hii kwa wastani ni vitanda 25 peke yake ndiyo vilikuwa vimelaliwa. Vitanda 75 havina watu. Mwaka 2021 hiyo. 2022 mama akaandaa maandalizi ya Royal Tour, akaendelea nayo, lakini leo hii tunazungumzia katika vitanda 100 kwa wastani ni vitanda 66, na hapa kwa Arusha havipo, vinajaa. Kwa hiyo amefanya makubwa. Sasa nimesogelewa, nimaliza la mwisho. Nimesogelewa hapa na katibu wetu mwenezi anataka kunifukuza. La mwisho, kwa nini Dr. Samia? Nyie watu wa Arusha ni wapambanaji. Mtu anaanza hapa ni dereva wa tour mpaka anamiliki magari ya tour. Ni kweli si kweli? Anaanza hapa ni kibarua kwenye mashamba ya maua mpaka anamiliki mahekta ya mashamba ya maua mpaka anauza nje. Nyie ni wapambanaji. Tumewaletea mpambanaji mwenzenu. Mama huyu kaanzia chini kama nyie, akiwa karani wa masijala, akajiendeleza, akasoma, akafanya kazi serikalini kwenye taasisi mbalimbali, akapanda mjumbe wa baraza la wawakilishi, amekuwa waziri Zanzibar, amekuwa waziri kwenye muungano, makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpambanaji si mpambanaji? Nyie watu wa Arusha mnahitaji kuchagua mpambanaji mwenzenu, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa? Sawa sawa. Mheshimiwa Rais, nimalizie, ninazo salamu hapa Arusha na Kilimanjaro. Kuna wasomi wengi walinitafuta jana, wameniletea salamu chini ya mwenyekiti wao anaitwa Profesa Helm Mosha.
Wamekuletea salamu, wanakupenda sana na wamekuahidi kukupigia kura na kusaka kura kwa ajili yako. Arusha hoye! Arusha hoye! Baada ya maelezo haya, naomba nione kura za Samia hapa ziko wapi? Kura za Samia ziko wapi? Oktoba! Oktoba! Mungu awabariki sana, asanteni.
Wana Arusha oye! Naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti mstaafu bara mzee wetu Abdulrahman Kinana kwa salamu fupi. Karibu.